Inaleta shida.
Naona umeshika mdomo. Sema mimi.
Nimetamani tu nijibu na hiyo Kikamba lakini kona nitaongea kitu broken.
Haya, mama, shika mic, zungumza sasa.
Kwanza wacha nisalimie watu, nadhani mko salama, nami pia niko hapa, Mama Kelly mwenyewe, Mama Kush mwenyewe. Hiyo mambo yote nilikuwa nasikiza tu na ninashindwa pilipili. Waswahili wakasema pilipili usiala ya kuwashia. Mimi ndio niliitana na mimi ndio nimekuita wewe.
Nimekuja.
Kwa hivyo sasa hiyo mambo unaongea yote unarusha mdomo, tuseme tu ni mambo ya njaba. Na wewe nilikuonea 18 kabla hujafika 19.
Mhm.
Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Unasema ati Stephy ameolewa.
Mm.
Nikikuuliza uniletee evidence ya hiyo harusi, utanipatia harusi nini gani?
Mm. Mm.
Evidence ya harusi gani?
Mimi nitakuelezea tu venye ninajua.
Na kuuliza harusi yenyewe njuu unasema ameshaolewa.
Si mimi naonaga bwana yake, wanakuja na bwana yake kwa.
Si kuona, mi nataka kitu real.
Ah.
Uniambie sababu unasema aliolewa, aliolewa wapi?
Mimi naonaga wakikuja na Frank kama bibi na bwana.
Basi nataka kuanzia leo kama hiyo ujue, ujui, useme hiyo ujui.
Mm. Mm.
Ujue hakuna harusi, hajawahi olewa.
Kumaanisha hajawahi toka kwenu. Hajawahi toka kwenu.
Nakwambia hakuna harusi hapo.
Na kwenu alitokaga?
Na uende uulizie vizuri ile harusi walikuwa wamepanga ilikuwa ipangwe lini na kama ilifanyika ndio useme aliolewa.
Mm. Ndio naulizaje? Mnakaanga na yeye kwenu? Steffi anakaanga kwenu?
Na sako break.
Break wa gani?
Break time.
Kwani ndoa kuna break time?
Wacha nikuambie,
Haujui? Ingia kwa ndoo ujue.
Kwani mandoa za siku hizi ziko namna gani?
nyamaza Kush.
Ingia kwa ndoo ujue.
Ni mimi, nyamaza Kush.
Hata kama ndoa ni ndoa hiyo kukaa.
Nyamaza Kush. Mimi ndio nakuongelesha, mimi ndio nimekuita.
Basi mwambie awache basi tuongee.
Mimi ndio nakuita, ndio nimemwambia nyamaze.
Nyamaza. Nyamaza wewe.
Nataka kitu moja ujue, ushike mkono hivi.
Mm.
Kitu ya kwanza nikuambie, utajua ni kwa nini paka anakaanga kwa dirisha.
Mhm. Mm. Eh.
Kitu ya pili
Mm.
utajua kwa nini shambiki anashambikianga mpira na yeye ako kwa uwanja.
Eh.
Kitu ya tatu,
Mm.
wewe kama una bwana, huyo brother yako umwambie ameangukia patupu ndani ya maji moto.
Sina. Mm. Mm. Mm.
Umwambie hivyo amekimbia, ako na mbio sana, akatakate miguu.
Mm. Unajua, wacha nikwambie Mama Kelly.
Ako na mbio. Mimi nimekuita nikuonye,
Mhm. Mhm.
toka kwa famili yangu.
Sasa mimi niko kwa familia yako aje?
Hiyo sasa unasema uko kwangu, nakuambia uko kwangu.
Kwani Steph, ngoja, Steph yako kwenu? Aje? Hebu eleza namna gani?
Ile unasema ati Stephy sijui yako na brother yako sijui nani.
Ai, walikuwa Thika Road.
Toka, toka, toka kabisa.
Walikuwa Thika Road na wakalala.
Toka kwa familia yangu.
Kama hujui. Hata labda ako hivi sasa.
Hiyo ni kama kukuja hapa, hiyo ni kama yani kukuja hapa na kuniambia ati sijui brother yako, ni kama kuniambia ati nipanue macho hivi uniweke kidole hivi ndani na ninasikia unaweka kidole.
Ndugu yangu. Hmm? Kwani mlikuwaga na haja na Stephy nikuulize?
Tafadhali.
Mlikuwaga na haja na Stephy? Ulikuwa umfuata tena?
Tafadhali. Na ndio unasikianga unaambiwangwa ukienda mahali kwa watu, uende upate mboma ya watu na upate ile mambo inakuanga hapo, toka uyaache wapi, uondoke.
Huko umemalizana na yeye? Eh? Ile kitu unajuaga.
Usitoke hapo uanze kusema he, hata watu tumeenda kwao, hata hawana choo, tumeenda kwao, hata hawana nyumba, tumeenda kwao, hata hawana masufuria ya kupika, tumeenda kwao, hata tulikuwa tunakulia.
Kwa nini uliniitia hao? Joshua?
Hiyo usijaribu kusema mambo kama hiyo.
Joshua. Kwa nini huyu mama, kwa nini uliniitia huyu mama?
Mimi
Eh?
Mimi sikuitana mtu, yeye ndiye alikuita. So.
Kwa nini unafanya niseme watu kama hawa?
sasa unauliza Joshua aliniita, mimi ndio Pita kwa Joshua nikamwambia akuite.
Eh? Sasa kwenu niko kwenu kiaje? Hebu nielezee.
Sababu mimi sikukuwa najua nitakuona wapi.
Juu Stevie alishatoka kwenu. Unaniuliza nini? Unaniuliza nini? Eh?
Mimi nakuambia uende uambie brother yako ashike mkono.
Kwani Stevie ako na mabwana wangapi?
Sikia, ndio hiyo unaanza kujiuliza.
Najiuliza juu nashika familia ya kina Frank ikiingia hapa vita.
Hii
Hii ni familia ingine nayo vita imeanza.
si ndio nakuambia uende uambie brother yako mwanze kutoa mikono hapo.
Tutapigana mpaka dakika ya mwisho.
Mwanze kutoa mikono hapo, mwanze kutoa mikono hapo, mwanze kutoa mikono hapo.
Hata mniongeleshe aje, hata mnitusi aje mpaka dakika ya mwisho. Mpaka ile siku Stevie atasimama aniambie Caro siwataki. Na yeye akiniambia hivyo, ile kitu yote amekula ya ndugu yangu walai atarudisha.
We amekula nini? Nini kubwa yenye amekula?
Kila Sasa hata ukimwangalia ni mweupe kama mimi.
Ni mweupe wapi?
Sasa wewe,
Oh, kwa hivyo
Sasa amesha
eh?
unipeleka kwa zile agent za bleaching.
usijali, hata enda.
Wewe mwenyewe wewe
Hata ukiwa kwa giza huwezi.
Sijakataa na niko sawa.
unajitosa tu.
I am proud.
Ngoja, ngoja tuongee na mama.
Ati wewe unajitosa tu unasema ati nimetumwa na brother yako kwani huyo brother yako ako na malalo?
Wewe nyamaza, sitaki kuongea na wewe, nataka kuongea na mama.
Kwa wina malalo brother sio kwa wina malalo utaumila akone kautinda uikathe andu ako majuu.
Anasema nini?
Majuu gani? Ati anasema nini?
Eh.
Utajua ujui. Hiyo nasema ndio nasemanga. Kwa imalalo brother sio kwa imalalo aenda umila ba akoneka.
Mama Kelly unakuanga sawa?
Nani?
Wewe ama uko na depression?
Ni ukulia kwa imalalo. Mimi labda huyo mama yako ama brother yako.
Eh. Wewe unafaa uende uangaliwe, unaweza kuwa na depression.
Mimi nishakanyanga makubwa makubwa.
Unakuwa na depression wanafanya.
Mimi najua familia ya kina Frank, hao ndio tunapigana nao kila saa kila saa. Sasa nyinyi, sasa wewe na wewe, sasa wewe mlifukuza Steffi, mnamfuatia nini?
Na si kwa sababu washenzi kama wewe ndio maana you regard them, you regard them. Wewe ulikuwa huko tukimfukuza.
Kwani kila kitu mimi hakuna kitu sijui.
Ulikuwa huko tukimfukuza.
Wachana.
Kwa hivyo kazi yako ni umbea, unatafuta tafuta udaku kwenye
Hakuna kitu sijui.
Nyamaza.
iko ndio upate kwenye utajisuti.
Hakuna kitu sijui.
Nyamaza kuishi. Sio nimetoka kukuambia famili za watu wachane na kuingia. Ile mambo umepata pale kwa hiyo familia wachana nayo hapo, sijui hujui hiyo mambo iko aje.
Mama Kelly, Mama Kelly.
Na ndio sababu nakuambia tafadhali.
Ngoja Mama Kelly.